Dilo, ujio huu si wa kitu chengine chochote. Nimekuja kukwambia kwamba nimeshindwa kuzuia hisia zangu kabisa. Kiukweli sijawahi tawaliwa na mapenzi kama ninavyotawaliwa hivi sasa. Nakupenda sana Dilo. Nahitaji uwe wangu. Naomba unielewe hisia zangu Dilo. Nakupenda, kwani wewe ndo faraja yangu. Naomba elewa hisia zangu.
Wewe ni mwanamke mbishi sana. Hivi uelewi Kiswahili? Kiswahili unakitumia kwa kuongea au kwa kusikia?
Masikio yangu yanakuelewa vizuri Dilo. Tatizo moyo wangu. Moyo wangu unashindwa kukubali kabisa Dilo. Nifanye nini kwa ajili yako ili utambue kama nakupenda? Nakupenda sana Dilo. Moyo wangu unakuhitaji. Wewe ndo faraja yangu Dilo. Ndo tegemezi langu. Tumaini langu lobakia. Naomba nielewe. Dilo, naomba unikubalie ombi langu. Nakupenda Dilo.
Sio kwamba sikuelewi. Nakuelewa. Lakini wewe sio type yangu. Hauna hadhi ya kuwa na mimi.
Dilo.
Sikuhitaji.
Dilo. Dilo. Dilo.
Dada, nakupa dakika 5 tu kwa sababu haturuhusu mtuhumiwa kuongea na mtu yoyote akiwa ndani ya upelelezi. Ila tunatumia tu binadamu. Sawa?
Sawa.
Nimekupa dakika ngapi?
Tano.
Nimemaliza.
Vipi?
Safi mke wangu, kiukweli siko sawa kabisa.
Najua unapata tabu sana mume wangu, lakini kuna jambo limenileta hapa. Nimekuja kukusalimia pia kuhusu hii habari. Hivi ni kweli umehusika kwenye haya mambo?
Mke wangu, mimi sikufanya, ila tu ni watu wananisingizia.
Mtaani maneno yamezuka kwamba umefanya tukio kubwa sana. Hivi ni kweli umelifanya? Niambie ukweli.
Ni ukweli gani ambao unahitaji kutoka kwangu? Nimeshakwambia sijafanya, wananisingizia. Ah. Mimi naumia. Mimi sipendi kuishi mazingira haya. Mimi sio mtu wa kufanywa hivi jamani. Mke wangu, usiponiamini mimi utamwamini nani? Amini maneno yangu ambayo nakwambia sijahusika. Mimi sijahusika.
Basi usijali, nitafanya njia mpaka utoke hapa. Unasikia? Kuwa na imani, mkeo nakupenda.
Dada, dakika 5 zimeisha.
Afande, dakika moja tu.
Hapana, muda umeisha.
Dakika moja afande.
Ah, inuka twende, inuka twende. Simama juu.
Asante mwanangu eh.
Haya mama Melisa, karibu chai.
Nijimwae mwae. Mashallah. Nimekuza. Melisa mwanangu, umenipikia chai tamu. Imekolea viungo. Melisa wewe.
Sasa mama, kama hii ya leo imekolea viungo tamu, siku zote inakuwa nini?
Hebu tuachane na hayo. Maliza kunywa chai, uende ukachukue mahindi, peleke mashine ukanisagie dona. Sawa mama?
Sawa mama.
Eh? Una wasiwasi. Umekaa umetulia kwa raha zako. Ulilolitaka sasa lishakuwa. Umesikia eh? Jifanye hunisikii, jifanye huniangalii. Ulilolitaka lishakuwa. Mimi nahangaika na mji kwa ajili ya mwanangu. Sili nikashiba wala siogi nikatakata. Kwa sababu matatizo yote umenitafutia wewe kunguni mmoja we. Kwanza najuta kabisa kwa nini hata nilitoa pesa zangu za mchango nikamchangia mwanangu kwenda kukuoa kunguni kama wewe. Unanipa shida sasa hivi namna hiyo. Sina raha hata ya dunia, hata ya kukaa kwangu. Mwangalie kwanza uso wake ule. Uso ulivyomshupaa kama anazaa madume matupu. Unamlilia nani? Unamlilia nani nakuuliza? Unalia unachura na watakufa kwenu, kwangu hawafi. Na kama ndio unazidi kumchulia mwanangu ili aendelee kuteseka pale, na wewe utakuja utayapata, utaona. Namwangalia nani hapa? Nani anakwambiaje? Hela zote unatumia wewe kwa starehe zako. Sasa tutaonyeshana kama wewe bimkali au mimi ndio bimkali. Kama wewe ulianza kuona jua au nilianza kuona mimi. Endelea kuniangalia hivyo hivyo na kujifanya bubu. Jifanye bubu, usisikie wala usinione, lakini tutapambana mimi na wewe.
Oh, Melisa, karibu kipenzi changu.
Asante Juma, niambie Lazizi wangu mzima?
Bila shaka, baada ya macho yangu kuliona tabasamu lako.
Na mimi nafurahi sana kusikia umzima kipenzi.
Karibu ndani.
Nafikiri mkaaji basi. Hata sio mkaaji.
Kwa nini Melisa?
Mama.
Mama kanituma kamsagie dona lake. Hivyo nataka nielekee mashine. Nikiingia ndani naona kama nitachelewa.
Basi sawa, ila kama hutojali, karibu hapa tuongee angalau hata kidogo tu.
Basi sawa, hiyo limeisha hiyo.
Toto we. Wasiwasi unakula kiyoyozi cha Mwenyezi Mungu. Huna hata wasiwasi. Utakuwa na wasiwasi gani? Wakati ukienda ndani tu unafunua chini ya godoro, unachukua unatumia basi. Mwanangu kule anateseka mahabusu.
Nini tena mama?
Nini tena mama hujui? Wewe kukaa hapo ukakaa ukatulia kabisa. Unakula upepo. Unashindwa hata kwenda kumwangalia mwenzio kule. Mahabusu kweli?
Mama, nimetoka huko kumuona asubuhi.
Nimetoka kumuona kweli kabisa.
Basi usilie Tina. Ina maana ameshindwa kukuelewa kabisa.
Yaani mpaka nimejisikia aibu. Nimejihisi ni kama mtu mwenye nuksi.
Usiseme hivyo Tina.
Sofia, kwa kuwa wewe ukuwepo, unajua inauma sana.
Najua inauma mama.
Isitoshe, mimi ni mtoto wa kike. Nimejitahidi, nimemfuata kumwelezea juu ya hisia zangu. Hilo pia nalo limekuwa gumu kwake.
Basi usilie mpenzi. Kwa kuwa muda bado tunao, tutatafuta siku, utamfuata, utamueleza. Natumaini ataelewa kuhusu swala lako.
Sophie, nampenda sana Dila. Nampenda sana. Ni mwanamume aliyoteka hisia zangu. Sijui kama ipo siku atakaa akaelewa upendo wangu juu yake.
Najua kipindi ambacho napitia. Lakini sio ndo ukae ndani ulie peke yako. Muda bado tunao, natumaini ipo siku atakuelewa tu. Kwa sababu siku zote mvumilivu hula mbivu.
Unaamini kwamba ipo siku atakaa akanikubalia?
Natumaini atakuelewa mpenzi.
Nitashukuru sana.
Yaani natumaini kwa hilo lazima atakuelewa.
Nitafurahi kwani yeye ndo faraja yangu.
Usijali, atakuelewa. Sio unakaa unalia peke yako.
Nashukuru sana.
Haya, poa mpenzi, usijali. Futa machozi na ufurahi sasa.